Sijui nimpigie Anita simu nimwombe msamaha. Nifanye nini nipate amani? Najisikia mwenye hatia kuachana na Anita. Kesho niende kwa Anita nimwombe msamaha, nimemuumiza maskini, najuta. Nilikurupuka kuoa, bora ningemsikiliza dada yangu Maira.
Mume wangu, mbona umekaa hivyo? Kuna changamoto yoyote? Sijisikii vizuri kuona hauna raha.
Tina, naomba uniache, siko sawa. We kula chakula kapumzike tu.
Sawa. Wiki imepita, Eric hajanipigia simu. Huyu mganga kama amekula pesa yangu, atanitambua yeye na shoga yangu aliyenishawishi niende huko, kumbe watapeli watupu. Ngoja nimpigie rafiki yangu nimwambie mpaka sijapata matokeo, kama vipi warudishe pesa yangu niende kwingine. Sijui ni nani anakuja kwangu bila taarifa. Ngoja nikamfungulie mlango nijue ni nani na anataka nini.
Anita, naomba unisamehe. Nilifanya maamuzi ya haraka bila kufikiria maumivu yako. Leo najuta kwa dhati kwa sababu nilikupoteza mtu wa muhimu sana. Kama moyo wako bado una nafasi ya msamaha, naomba unisamehe.
Nimekusamehe, najua walikuroga, zile hazikuwa akili zako.
Kuna muda nakumbuka mama alinizuia kumwoa huyu binti, ila sijui nini kilinipata.
Vibinti vya vishawi vinaroga balaa, wewe unaenda pale fun, unazama mazima na ndoa juu.
Nimeacha mwanamke mzuri, msomi, rembo, type yangu.
Bibi, kwa kuwa umejua ukweli sasa umepona, dawa zake zimeisha nguvu. Pole mume wangu na kazi.
Asante.
Nikuandalie chakula?
Hapana, nimeshiba.
Umekula wapi tangu asubuhi?
Nimekula mgahawani, alafu hayo sio maswali ya kuniuliza Tina, naomba uniache. Nimechoka, nahitaji kupumzika.
Nisamehe.
Ngoja nilale, nimechoka.
Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, naomba unionyeshe nini kipo mume wangu. Kwa sasa simuelewi, nisaidie nijue nini kinaendelea. Naomba aibu hii niepuke. Nitaonekana tena mimi ndio siwezi kuishi na mwanaume.
Natamani nirudi.
Njoo mume wangu mtarajiwa. Bado hujalala?
Ndo nalala.
Huyu si ndio alikuwa ex wake? Kumbe bado anawasiliana. Mungu wangu, nafanyaje mimi? Nafanyaje mimi na hii mimba? Kamerudiana na mpenzi wake wa zamani. Mungu nisaidie. Leo ninaenda kliniki, nimejiandaa tayari, naomba unipeleke.
Okay, leo nina mizunguko mingi mjini, sitaweza kukupeleka, atakufuata dereva.
Sawa.
Dada, njoo uchukue kikombe niondoke.
Sijamzoea hivi mume wangu. Kuna kitu hakiko sawa tangu nianze kwenda hospital. Yeye huwa ananipeleka kama nimeumia. Nafanya adui ya mengi kwenu iliyokuwa na amani, inabidi nianze kuomba. Nimwombee Eric, hayuko sawa. Nimejaribu kubadilisha muonekano wangu. Nimenunua wigi gharama sana nimvutie mume wangu asinione mwanamke wa toleo la zamani. Niambie kipenzi changu, mbona umenipigia asubuhi sana? Kuna usalama? Nilitaka kukupa taarifa, mambo yametiki. Eric kafa kaoza, ananipenda balaa. Jana alikuwa hataki kuondoka, nikamwambia ni shogangu, mganga wako sio tapeli, ndoa ninayo. Nilikwambia huyo baba amenisaidia, ndoa yangu ina miaka 2, mwanaume anafanya nini nataka, nimemweka kiganjani, hana usemi. Safi sana. Nilichelewa kujipambania, ningejua tangu zamani, ningekuwa na familia yangu muda.
Inabidi nimtegeshe mimba mapema, niende kuishi nyumbani kwake. Eric anapenda sana watoto. Nimekosa hata nguvu za kwenda kliniki leo, najisikia vibaya, bora nilale kwanza. Mungu wangu mwenye nguvu, nakuja mbele zako na moyo mzito, na unaijua siri ya moyo wa mume wangu. Baba, kama kuna jambo limembadilisha.